إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumasi Allah jalla fi ula. Amma mawdu'u khutbatina alyawma inwanuha yaqul albid'atu wa atharuha fi lislam. Anwani kamili ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia ubaya wa bid'a katika Uislamu na athari za bid'a katika Uislamu na madhara ya bid'a katika Uislamu. Naam, sanatakallamu anil bid'a allati intasharat fi mujtama'i al-islam, fi mujtama'ina al-islami intisharan qawiyan. Naam, siku ya leo tutaishi na mada ya bid'a, bid'a ambayo kila siku huendelea kuenea kwa kasi kabisa katika jamii ya Kiislamu. Albid'a allati kullama uqimat amatat sunan alhabibi Muhammadin alayhi salatu wassalam. Bid'a ambazo kila inapoenziwa, kila zinaposimamishwa, Kila zinapodumishwa hupelekea kumaliza na kuua sunna miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Albid'a التي حذرنا النبي صلى الله عليه وسلم بل ونهانا عنها, bid'a ambayo athari yake na ubaya wake umefikia sehemu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha umma wa Kiislamu na kutukataza kabisa juu ya bid'a. Albid'atu allati zayyanaha iblisu al-la'inu fi qulubina wa karaha ilayna ittiba'a alkitabi was-sunnati fa asbahna min al-khasirin. Bid'a ambazo Iblisi amefanikiwa katika kuzipendezesha na kuzipamba ndani ya nyoyo zetu na nafsi zetu, mpaka ikafika sehemu jamii ya Kiislamu tukawa tunapenda mno bid'a na kuchukia sunna, kufata kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hapo ndipo tumekuwa miongoni mwa wenye kupata hasara. Wala tansu ayuha almuslimun innana fi akhiri zaman, wala ndugu Waislam, hamtakiwi hata kidogo kusahau ya kuwa sisi tumo katika akhiru zamani, zama za mwisho kabisa. Tupo katika ukingoni kabisa mwa dunia kuisha kuelekea katika akhira. Tupo katika zama ambayo asbaha almarufu fihi munkaran walmunkaru ma'rufan wa asbahat as-sunnatu fihi bid'atan walbid'atu sunnatan. Tupo katika zama ambazo mema yamebadilika na kuchukua sura ya maovu. Maovu sasa ndiyo yamechukua sura ya mema, na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zimebadilishwa na kuchukua sura ya bid'a, na bid'a yenyewe sasa ndio imechukua sura ya sunna. Na ndio maana wanaoenzi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ulimwengu wa sasa wanaitwa watu wa bid'a. Hii ni kwamba ni katika dalili za mwisho kabisa za dunia, bid'a kuonekana ndiyo sunna na sunna ndiyo kuonekana ni bid'a. Ahbaba Rasulillah, innana fi zamani alladhi qala anhu alhabib almustafa sallallahu alayhi wasallam فيما رواه الإمام الترمذي وصححه الألباني في صحيح الجامع برقم 8002. Tupo katika zama ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizitabiri zama hizi katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake, hadithi iliyopitishwa na al-Imamu al-Albani katika Sahihul Jami'i nambari 8002. Bwana Mtume anasema yati ala nnasi zamanun, zitafika zama kwa watu, asabiru fihim ala dinihi kalqabidi ala aljamri, yoyote atakayefanya subira kushikamana na Uislamu wake na dini yake kisawasawa, aliyoikombatia kitabu na sunna, ataonekana sawa na yule aliyokombatia kala moto. Tupo katika zama ambazo Bwana Mtume ameendelea tena kuziweka wazi katika hadithi aliyoipokea al-Imamu Hakim, ameisahihisha Al-Albani katika Sahihul Jami'i nambari 6676. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almutamassiku bisunnati inda ikhtilafi ummati kalqabidi ala aljamri, yoyote atakayeikombatia sunna yangu, atakayeshikamana na sunna zangu katika kipindi ambacho umma wangu wamefarakiana na kuparagana kabisa, huyo atakuwa sawa na aliyeshikamana na kala moto. Innana Zamani alladhi qala anhu alhabibu sallallahu alayhi wasallama fima rawahu at-Tabarani fi al-Kabir وصححه بخاري العصر الألباني في صحيح الجامع برقم 2234. Tupo katika zama ambazo Bwana Mtume anaendelea kuzieleza tena katika hadithi ya tatu aliyoipokea al-Imamu Tabrani katika kitabu chake cha Al-Kabir, hadithi aliyoipitisha al-Imamu Al-Albani katika Sahihu al-Jami' 2234, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna min waraikum zamana sabrin lilmutamassiki fihi ajru 50 shahidan minkum. Anawaambia masahaba, hapa nyuma yenu, bimaana zama zetu sisi, zitakuja zama ambazo zinahitaji subra ya hali ya juu. Yoyote atakayefanya subira na akakamatana na sunna zangu katika zama hizo atalipwa thawabu sawa na mashahidi 50. Ndiyo zama zenyewe. ولكي ندخل في الموضوع مباشرة فلا بد أن نعرف البدعة معرفة حقيقية. Ili tuingie katika maudhui moja kwa moja, lazima tupate taarifu kamili juu ya bid'a. Nini maana ya neno albid'a kilugha na kisheria? Amma albid'atu lughatan, amma kilugha, kama qala al-allamatu Ibn Mandhur sahibu lisani al-arabi, kama alivyotelezea bingwa wa lugha katika ulimwengu wa Kiislam al-Allama Ibn Mandhur aliyetunga kamusi ya Lisanul Arab, anaelezea maana ya bid'a kilugha, anasema albid'atu min bada'a shay'a ويبدعه بدعا وابتدعه أي أنشأه وبدأه وهو الشيء الذي يكون أولا. Anaichambua kupitia katika mzani wa lugha. Bid'a anasema kiufupi kabisa ni kile kitu kilugha cha kwanza kuanzishwa kisichokuwepo tokea awali, hiyo ndiyo bid'a kilugha. Kama qala ta'ala fi surati al-Ahqaf aya nambari 9 Al-Ahqaf, Allah anamwambia mtume awambie Makuraishi, qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ay ma kuntu awwalu man ursila faqad ursila qabli rusulun kathir. Mtume anaambiwa awambie mimi sikuwa bid'a kutokana na mitume waliopita. Ina maana mimi haya niliyokuja nayo sio mapya, bali wameanzisha wale mitume waliokuwa kabla yangu. Idhan albid'atu fi lughati awwalu shay'in lam yakun, kitu chochote kile ambacho hakijakuwepo tokea awali kilugha hiyo inaitwa ni bid'a. Kwa mfano, kabla ya miaka 10 eneo hili palikuwa na uwanja tupu au pengine makazi ya watu, eneo likaondolewa likajengwa msikiti. Kilugha msikiti tutaita kwamba ni jambo ambalo limekuja hivi karibuni kilugha. Ama kisheria, faqad ikhtalafa ulamauna alajillau fiha, minhum man qala hiya ضد السنة, ومنهم من قال كل ما حدث بعد عصر النبي صلى الله عليه وسلم سواء كان محمودا أو مذموما. Wanawachuoni wameikhtilafiana kisheria. Kinachoangaliwa siku zote haiangaliwi kilugha, bali inaangaliwa kisheria. Bid'a kisheria ni nini? Wanawachuoni wa Kiislamu wameikhtilafiana katika kuitafsiri katika mzani wa kisheria. Wapo waliosema bid'a ni kinyume cha sunna na sunna ni kinyume cha bid'a, na wapo waliosema kila jambo ambalo limeongezwa ndani ya dini baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndiyo bid'a kwa dhati yake kabisa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kilugha ni jambo lolote ambalo halikuwepo tokea zamani. Barabara, majumba, magorofa, simu za mkononi, laptop za kompyuta. Ama lengo katika Uislamu ni kisheria, na kisheria bid'a manake jambo lolote lile ambalo limeongezwa katika dini ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo yeye mwenyewe hakulianzisha wala hakulisomesha wala halipo katika kitabu na sunna. Hiyo ndiyo bid'a kisheria. Yaqulu al-Imam Shafi'i rahimahullah wal-Imam an-Nawawi rahimahullah, maimamu hawa wawili, al-Imam Shafi'i na al-Imam an-Nawawi wa Ibn Rajab al-Hanbali wa Ibn Hajar al-Asqalani wa Ibn Hajar al-Haythami, wote wanasema inna al-bid'ata la tutlaqu illa ma khalafa as-sunnah. Bid'a kisheria ni kitu chochote kile kitakachokwenda kinyume na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hiyo ndiyo bid'a, ndugu Waislamu, kiufupi na kimukhtasari, kilugha na kisheria ndiyo maana yake. Ayuha almuslimun, fakam min umurin tukhalifu sunnata alhabibi Muhammadin alayhi salatu wassalamu fanahnu na'maluha. Mambo mangapi ambayo katika zama zetu sisi tumeyaanzisha na kuyaenzi, ukiyatazama yanakwenda kabisa kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kam min umurin zayyanaha ash-shaytanu lana, mambo mangapi ambayo shetani ametupambia, fahasibnaha annaha min shari'ati Muhammadin, sisi tukadhani kwamba hilo ni katika sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa shari'atu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bari'atun minha kull albaraa, wakati sharia ya Muhammad tukiitazama iko mbali kabisa, umbali wa mbingu na ardhi juu ya jambo lile ambalo linaegemezwa kwake. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه البخاري برقم 2697 والإمام مسلم برقم 1718. Imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi iliyokubaliwa na kupitishwa na bingwa wa hadithi nambari moja katika ulimwengu wa Kiislamu Al-Imam al-Bukhari, hadithi nambari 2697. Bingwa wa pili naye ameipitisha hadithi hiyo Al-Imam Muslim, hadithi nambari 1718 min hadithi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha. Ni hadithi ambayo aliyepata kumsikia Bwana Mtume akisema hayo ni Aisha mke wake. Hadithi inayosema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote ambaye atakayeongeza fi amrina hadha, katika jambo letu hili. Mtume hakukusudia dunia, hakukusudia mambo ya mazingira, kupanda daladala wala ndege. Katika jambo letu hili, bimaana katika dini yetu hili, jambo lolote ambalo halikuwemo tokea awali, fahuwa raddun, mtendaji wa hilo anarudishiwa, ai ghairu maqbul, hapati thawabu hata kidogo katika hilo. Wa fi riwayatin li Muslim, na riwaya nyingine ya Imamu Muslim, Mtume anasema man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote mwenye kutenda amalan. Watu wa lugha wanafahamu tanwini fathateni iliyokuja juu ya alifu hii inaonyesha kwamba amali yoyote hata iwe na uzuri wa kiasi gani, yoyote mwenye kutenda amali yoyote iwe nzuri kiasi gani, laisa alaihi amruna, amali hiyo mimi Muhammad sikuileta wala sikuifundisha wala sikuianzisha, fahuwa raddun, basi mtendaji wa amali hiyo anarudishiwa, hapati hata Punje ya thawabu. Ndugu Waislamu, labudda an ta'lamu ilman yaqinan anna al-islama qad iktamal. Lazima tufahamu ya kwamba Uislamu umekamilika. Yoyote atakayekuja na la kwake akaona ziada si mbaya, hakika anamkosoa na kumtoa dosari Muhammad ibn Abdullah. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu juu yenu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimekuridhieni Uislamu kuwa dini yenu. Nakupeni kisa kimoja cha al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, imamu wa nne katika maimamu, anayetaka kumpata kwa upana zaidi. Muhadhara mzima nimemzungumza jijini Bujumbura katika nchi ya Burundi, na muhadhara huo unapatikana katika msikiti huu siku ya leo. Alimamu Ahmad ibn Hanbal, imamu aliyopewa nickname ya Imamu Ahli Sunnati wal Jamaa. رأى رجلا ذات يوم يصلي بعد الفجر مباشرة صلاة البعدية، فزجره الإمام فلم ينزجر الرجل، فقال له الإمام: يا هذا، لقد أحدثت في دين محمد ما لم يكن. فقال الرجل: أتريد أن تقول لي إن الله سيعذبني يوم القيامة لأنني صليت له ركعتين؟ فقال له الإمام: لا، إن الله لا يعذبك لأنك صليت له ركعتين، لكنه سيعذبك لأنك خالفت سنة نبيه محمد. Baada ya swala ya alfajiri, Imam Ahmad ibn Hanbal alimwona mtu baada ya swala ya alfajiri ananuia na swali baadia raka mbili. Ahmad ibn Hanbal akamkemea, akamwambia hilo halipo, nasi hatukufundishwa hilo na kiongozi wetu, imamu wa maimamu, mwalimu wa walimu, mjanja wa wajanja, Muhammad ibn Abdullah. Yule bwana akamwambia imamu, unashangaza, unanizuia nisimwabudu Mola wangu. Na watu wa bid'a siku zote wana falsafa na siasa. Imamu akasema sikuzuii, bali nakuzuia kuzusha na kuongeza katika dini ya Muhammad. Mwana wa bid'a anamwambia imamu, ina maana mimi nikiswali rakaa mbili hizi, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atanichoma motoni kwa sababu ya kuswali rakaa mbili baada ya swala ya alfajiri. Tazama swali la kisiasa hilo. Ahmad ibn Hanbal naye ni mjanja kuliko wajanja, akamwambia hapana, Allah hatakuadhibu siku ya mwisho kwa sababu ya kumswalia rakaa mbili, lakini hakuna shaka atakuadhibu kwa sababu ya kuongeza katika sharia ya mtume wake Muhammad. Ndugu Waislamu, ثبت عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال: اتبعوا ولا تبتدعوا faqad kufitum. Abdullah ibn Mas'ud anasema, jamani, enyi Waislamu, kazi yenu nyinyi ni kupokea na kufuata mafundisho ya Bwana Mtume na wala msizushe. Hayo aliyekuja nayo Bwana Mtume ni mengi na tunashindwa sisi kuyatekeleza, tunakwenda kuongeza mengine ambayo hayakuwemo tokea awali. Faqad kufitum, hakika sharia ya Muhammad inawatosha nyinyi katika kujiongoza. Ayuha almuslimun, na si hilo tu, pokea hadithi alladhi rawahu al-Imamu Muslim biraqam 867, hadithi nambari 867, hadithi aliyoipokea al-Imamu Muslim. Bwana Mtume siku moja aliwaambia masahaba, inna khayra al-hadiyi anna khayra al-hadithi kitabullah.
Hakika hadithi bora, hadithi yenye kheri ni kitabu cha Allah. Wa khaira alhadyi, na uongofu ulio bora hadiyu Muhammadin alayhi salatu wassalam. Wa sharra alumuri muhdathatuha, na mambo yaliyokuwa ya shari. Shari katika mambo ni kuongeza katika dini. Wa kulla muhdathatin bid'a, na kila chenye kuongezwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotovu. Wa kulla dalalatin fi nnar, na kila upotovu ni motoni. Allah tusitiri na hilo. Ama katika hadithi ya Al-Irbad ibn Sariya, hadithi aliyoipokea Al-Imam At-Tirmidhi wa Ibn Daud, ameipitisha Al-Albani katika As-Silsila As-Sahiha kwa nambari 937, na katika Sahihul Jami' ya Albani pia 2549. Irbad ibn Sariya anasema Bwana Mtume alisimama siku moja kutupa khutba. Ilikuwa ni khutba ambayo zilitikisa nyoyo zetu na kutoa machozi macho yetu, mpaka tukasema Mtume ndiyo safari ya akhera imeshawadia. Kwa jinsi leo wanavyozungumza kwa hamasa, mpaka msikiti mzima tumelia, nafsi zinatikisika. Wallahi Mtume hatoka muda mrefu ataondoka duniani. Bora tumwambie atupe wasia wa mwisho kabisa. Wakamfuata akamwambia tupe wasia wa mwisho, akamwambia alaikum bitaqwallah, shikamaneni na ucha Mungu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Akawapa wasia wa pili, akamwambia wasam'u wat-ta'a, wasam'i wat-ta'a, kuweni wenye kuwasikiliza viongozi wenu na wenye kuwatii. Wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, hata kama kiongozi wenu atakuwa ni mtu mweusi kutoka Ethiopia, madama ni kiongozi wenu msikilizeni na mumheshimu, wala msimuasi. Akasema fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, yoyote katika nyinyi atakayejaliwa umri mrefu wa kuishi, fasayara ikhtilafan kathiran, atakuja kuona ikhtilafu kubwa katika umati wangu. Tazama ikhtilafu iliyopo, madhehebu yaliyopo, makundi yaliyopo, na kila kundi nasema sisi tumekamata kitabu na sunna, na kitabu na sunna havikamatwi kwa kudai, bali na kwa vitendo na kauli. Kisha Mtume akamwambia, nakuhusieni atakayeishi muda mrefu akaishi katika zama za ikhtilafu ya makundi na madhehebu, fa alaikum bisunnati, nyinyi kamateni sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna ya masahaba zangu wanne, Abu Bakar as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib, almahdiyina min ba'di, makhalifa ambao ni waongofu baada yangu mimi. Tamassaku biha, shikamaneni na sunna hizo. Waaddu alaiha binnawajid, kamateni kwa magego yenu. Wa iyyakum wa muhdathatul umur, najiepusheni na kuongeza ongeza uzushi katika dini. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila uzushi ni bid'a na kila uzushi ni motoni. Ndugu Waislamu, kam lakum منذ أن سمعتم كلمة البدعة على منابر الجمعة؟ سؤال لا بد منه. Ni swali ambalo mimi mwenyewe nimejiuliza miaka mingi sijapata jibu. Leo nauliza kupitia katika mimbari ya vetenari, wangapi katika sisi ambao tokea wamepata akili wamesikia neno la bid'a au muhadhara wa bid'a uliozungumzwa na shekhe yoyote katika mashekhe, au mada ya bid'a iliyotolewa katika mimbari za Ijumaa? Mara ngapi umesikia mada kama hiyo? Walaysa hadha fahasab, bal idha sami'na ay da'iya yadhkuru albid'ata wa dararaha Sawfa ta'rifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar yakaduna yastuna billadhina yatluna alayhim ayatina qul afa unabbiukum bisharrin min dhalikum annaru wa'adaha Allahu alladhina kafaru wa bi'sa almasir. Si tu kutosikia neno hilo, atakaposimama dai katika madai akataja neno la bid'a pasina kuzichambua ni zipi, tayari watu wanabadilika.